Qur'ani ni mwongozo, ni uongofu kwa mtu gani? Amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya pili, Surati al-Baqara, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki ni kitabu ambacho hakina shaka yoyote ndani yake. Kitabu hicho hudan lilmuttaqin, ni mwongozo kwa wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wacha Mungu. Ukiangalia kwamba kitabu hiki cha Qur'ani, Qur'ani ni mwongozo. Al-Qur'anu kitabullah, Qur'ani ni mwongozo. Mwongozo huu kwa ajili ya nani? Qur'ani ikaanziwa kwanza na Suratul Fatiha, sura ya ufunguzi, inakufungulia kwanza mambo yote yanayohusu hiyo Qur'ani yenyewe, na ndio maana Suratul Fatiha ikaitwa Ummul Qur'an, mama wa Qur'an. Imechukua misingi yote ya Qur'an. Sura ya pili ukaambiwa kwamba hiki ni kitabu, yani hii Qur'ani ni kitabu ambacho la raiba fihi, ay la yujadu fihi adna anwa'i raibi, hakuna hata pointi moja wala sehemu ndogo mno katika chembe ya shaka ndani yake. Kitabu hiki ni hudan, ni mwongozo lilmuttaqina, kwa waliokuwa wacha Mungu watiifu. Sasa ili uifahamu Qur'ani, si ufunge tu somo Ramadhani hali ya kuwa huisomi Qur'ani, au kusoma tu kisha ufungi. Laisa faqat an taktafiya bisiyami wala taqra alquran, au taqra alquran wala tasum. Hali kadhalika la yughni asiyamu ani salawati alkhams, funga ya Ramadhani haimtoshelezi mtu kuwa hiyo ndio basi tena ukaacha au mtu akaacha kuswali sala tano za fardhi. Hunaka baadhu nnasi muslimuna biasmaihim la yusalluna walakinahum yasumun, min aghrabi lgharaibi. Wako baadhi ya Waislamu, Uislamu wao ni wa majina, lakini unakuta mtu anafunga somo Ramadhani lakini kuswali hana swala. Vipi utekeleze nguzo ya nne ya Uislamu ukavunja nguzo ya pili? Wasalatu imaduddin. Kwa hivyo huyo mtu hajajua bado kwamba sala ndiyo nguzo ya dini, swala ndiyo nguzo ya dini. Kwa nini ufunge usiswali? Unamfungia nani?